Unafanya kazi halali halali kabisa na kila kitu, lakini huswali, haitokusaidia kitu bila Mwenyezi Mungu. Unafanya kazi ya haramu, lakini unatoa sadaka, unasaidia watu, jamii, kila kitu, lakini mwenyewe unakunywa pombe, tena pombe kwa maana ya pombe na mambo mengine machafu, haikusaidii. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kanuni dasturi ya swala, anayeswali yote ataacha mambo machafu. Sasa kama unaswali mambo machafu bado unayo, huja swali. Irudie nafsi yako, rudi kwa mashehe, kwambie jamani, mimi ni hivi. Anayeswali sawa sawa hawezi kufanya mambo machafu, kuna kuteleza tu. Mimi namkumbuka kijana mmoja wa zama hizi hizi, Mungu kamjalia nao uwezo wa biashara na fedha nzuri nyingi tu, anafanya mambo ya jamii pale kijijini au vijiji vya pale, lakini akimaliza hapo anaweza akachinja ng'ombe mzima, watu wakakesha kwa kunywa pombe, hamna kitu. Shehe wangu, unanielewa? Kwa hiyo ukiswali alafu unafanya mambo mabaya, hiyo sio swala. Ukichuma haramu alafu unawasaidia watu, dhambi zitakusaidia wewe mwenyewe, dhambi zitakurudia wewe, haitokusaidia kitu sadaka hiyo unaitoa kwa wanadamu, kwa sababu umeichuma kwa haramu.